Ya.
Ay, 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 ay.
Nyamasus.
Hey.
Ah. Nyamasus, kwani wewe umekuwa Igwe?
Ikweni?
Igwe hiyo ni salamu, mimi nilisomea tu huko Nigeria.
Oh, ulienda Nigeria?
Hey.
Pato vile unafanana unakaa kama wao.
Unaona mimi?
Eh.
Olusegun Obasanjo is my great grandfather.
Huo ni nani yake?
Anyway, nani iko kwa hotel?
Oh, ni hoteli tu imesimama iko hapo.
Nani anapatia watu chakula?
Mimi.
Na si tuende upee mimi chakula.
Oh, sawa sawa, lakini kuna vile nilikuwa nataka kuongea na wewe kidogo.
Oh.
Hivi aki.
Unataka aje?
Kama ingewezekana aki wewe, aki nitafutie tu niko na kashita kadogo.
Eh. Eh.
Naomba kama unaweza nitapatia nipate chupo.
Chopo.
Si kasi.
Kwani wewe unataka kutoka hapa?
Ile shida tunapitia ukweli hapana.
Eh.
Yaani unaona kazi ni mingi, mambo mingi unafanywa hapa, alafu ile kitu mbaya sasa siku hizi mpaka unakatwa pesa.
Eh.
Haujui umekatwa pesa, unaangalia mshahara hivi unashindwa kweli mimi nimekatwa kwa nini?
Sasa mimi nitoe wewe kwa hoteli ya Mama Kayai nikupeleke mahali ingine. Wewe unafikiria Mama Kayai atafikiria namna gani na mimi?
Hiyo haina shida. Kwani wewe, kwani huyu mama Kayai ni mama yako?
Hapana, mimi na Mama Kayai tumetoka mbali sana. Siwezi fanya kitu kama hiyo. Itakuwa inaitwa kitu inaitwa misaliti.
Sasa basi tufanye aje?
Hapo hakuna kitu mimi naweza fanya. Ama kama uwezi, kama labda niombe ruhusa kwa Mama Kayai.
Basi ndakupatia wewe 30%, nikipata hiyo kazi ndakupea 30%.
Wewe naonga mimi.
Sikuongi ni kukupatia yani.
Ulisoma mpaka wapi?
Form 2.
Mimi kazi niko naye ni ya watu ya form 4. Kama kufagia ofisi ya governor, kama kuenda ama kusavie chai.
Hiyo naweza. Hiyo naweza.
Hiyo fanywangi na watu hakuna barua. Wewe uliwacha shule hukusoma. Sasa unaenda kufanya kazi gani? Kazi wewe unaweza fanya ni kupulisa jiko, na kwa governor hakuna jiko na poliswa. Kuja pia mimi chakula.
Sikuje kukusafu.
Ngoja kidogo. Tunaweza kurudi kwa ofisi kidogo.
Kufanya nini?
Kuna mahali nimeangalia nikaona haiingiani. Sasa turudi tuangalie kwa nini.
Jikoni kwanza huko umemwachia nani?
Kuna kitu imenileta hapa, ndio naomba sasa tuingie tumalize, alafu ni.
Sasa hata hakuna swali umenijibu mimi, nimekuuliza swali.
Ai.
Jikoni umeachia nani?
Hakuna, ni masupu tu inashemuka shemuka, ni vile ninataka tumalizane. Kuna mahali kidogo inakatana.
Kuna shida gani?
Iko kuna mahali hesabu nimejaribu nikafikiria ni nini, nijue shida ni pande yangu ama ni yako, na naona ni pande yako.
Hisabu gani ule matope na wewe sio unafanyaga hisabu hapa kwa hoteli yangu?
Unajua hiyo ndio nikuelezea vizuri. Unaona hii si umenipea. Na sijaigusa, sijaenda mahali, na vile ulinipea ndio hii.
Wewe.
Hii haija. Tunaona? Ne?
Ole Matope, hizi pesa ziko sawa kabisa, hakuna hata kitu imepungua.
Haiko sawa hii, sijui ama haiko. Unaona hii ni 24 inakuanga PPT2. Kuna tatu ambazo sijui zimesamia na sijagusa hii pesa, ni vile ulinipea tu.
Musio mkifanya vitu alafu baadaye mnajifanya muelewi ni nini mmefanya.
Sasa vitu gani mama?
Hii pesa ni wewe mwenyewe ulikuwa unakula chakula.
Mama, si tunafanya kazi kwa hoteli, watu wakifanya kazi kwa hoteli wanakula chakula.
Ole Matope, nafikiria unielewi. Ile chakula mimi nawapatia sio hiyo. Nyi wewe na hao wenzako mkishamaliza kula ile chakula ya kawaida, munaongezea ingine ile ya customer. Na hiyo ya customer lazima ilipiwe.
Sasa hiyo ndio umekata 3,000.
Dawa ya kula chakula ni kulipa. Na sasa umelipa zile chakula zote umekuwa ukikula, ndio nimekata hiyo pesa nikafanya nini? Nikalipa. Na si wewe peke yako, hawa watu wote wako hapa kwa hoteli nimewakata pesa. Mtu ambaye sikumkata pesa na alikuwa akuli hiyo chakula nikatunge peke yake.
Lakini sasa mama, mtakuwa mkilipisha mtu mpaka pesa ya kuonja chumvi, na ni mimi mpishi ya hii chakula, kusema ukweli. Si mnafaa hata mtu lipia, mtu akipatiwa kazi unapewa chakula na unalipiwa mpaka nyumba, sipo ndio serikali inafanyanga.
Ole Matope, Ole Matope, Ole Matope, nimekuita mara ngapi?
Mama, si kuna sikuwa na hesabu.
Tutaonana.
Mama, si uniongeze hata kama ni 1,000 tu uniandike sasa hii itanunua nini?
Ai!
Ah.
Onjiri.
Jaka baba.
Ei!
Hmm?
Odenken pakambura.
Nyathi gi ng'ato dhenkengu mabiro komiyo wang'e ni ber ber otada sitada.
Ondie karate.
Ogwe kitolo.
Jowa.
Ikono ogwe.
Eh?
Wuoyi marandere makodole ni kidol. To ase mana chak.
Eh? Ai. Onjiri.
Yes.
Uko hapa.
Si ndio? Kwani unataka nipatikane wapi?
Lunch time.
Unataka nipatikane wakati wa sapa?
Unakula nyama.
Na ni tamu kabisa.
Na hii economy.
Bwana.
Ai.
Kwani ulikuja Nairobi kuteseka?
Sikuteseka.
Ah.
Anyway, unajua mi hata sikulangi nyama, daktari alinikataza.
Alikusaidia kabisa. Hiyo mwili yako bwana, ukiongeza nyama tena inaenda wapi baba? Wewe itakulepua bwana.
Oh.
Ah, nyama wachia watu kama sisi. Unaona mtu kama mimi. At least nyama iko na kitu ya kugrow.
Oh.
Yeah.
Anyway, ni vizuri.
Yeah, umekula, ulikula zako zote. Wewe kula mboga na
Wacha tu nionje kidogo, nionje moja nisikie.
What have you done bwana?
Ah.
What have you done?
Oh, tiele.
What have you done?
What have I done how?
My friend, nimepiga hesabu na hizo nyama. Najua ni gani itanisibisa. Hiyo ndio ilikuwa inisibise.
Nyama.
Alafu unakuja unagusa hii nyama.
Sijagusa nyama, si nimepika tu nyama moja Onjiri.
Nyama moja gani? Hata kunawa hujanawa, sijui umetoka wapi na jams unakuja unanisikia nao chakula. Yaani mimi nikatwe msahara. Nikuje hapa nijinyime, ninunue nyama alafu kuje usike.
Ya Onjiri, sijagusa nyama, nimecollect nyama moja tu.
Sasa nikitoka hapa nisiposiba. Ah, nisiposiba.
Yaani nyama moja inafanya wewe unataka kulia nyama moja Onjiri.
Ninaumwa. Nisiposiba. Unakuja unatoka tu huko kwa nyumba toka. Unakuja unashika nyama yangu moja. Silipi.
Ha?
Silipi, nimesha kuambia silipi.
Ulipi namna gani?
Wacha kuniongeleza, usifanye shetani zangu zipande.
Haya, ngoja basi niletee madondo yangu nikugawie kidogo.
Nani mkombe kula madodo? Hebu nitokee hapa, silipi, toka.
Acha kusukuma mimi.
Niache kusukuma aje.
Bana wepira bwana.
Mimi nakwambia silipi hiyo chakula ndio utalipa.
Nani?
Siwezi kuja hapo na kuja chakula yangu. Na silipi, kwenda huko silipi.
Mukaka. Mukaka. Huyu ako hai kweli? Mukaka.
Ah, munyabibi. Munyabibi.
Kwani we ni mgonjwa?
Mama Kayai.
Nikatunge.
Nipelekee maji kwa bafu.
Kwani unaota we?
Si umenishtua.
Ni nini?
Katunge.
Umengonjeka nini?
Sawa, daktari wa mapenzi. Hiyo kitambaa nani? Halile.
Mukaka hata una adabu. Hii ni kitambaa ya mezani unachukua unaenda kulalia pale aje? What is your problem?
Ndio nasikia ikinukanukia chakula hapa. Hey, anyway, wacha nikae hapa. At least nipigwa na aka kachua kanaitwa F. Nipate ka vitamin F.
Hiyo inapeana vitamini J, ulisomea wapi wewe? Ama shule hukuenda anyway.
Chei. Mimi siongelele chua kali. Anyway, tuachane na hiyo. Mimi unajua Katunge niko na mapressure mingi. Huyu mama atatumaliza. Kusema ukweli ni ugonjwa anatuongezea. Umeendea msahara yako?
Si ndio nimeshapokea mimi.
Umekatwa?
Kukatwa nini?
Ukukatwa?
Hapana.
Kocha nikupe uondo. Umeniambia wewe uchakatwa?
Kukatwa nini?
Kukatwa mshahara. Yaani hapa kila mtu swi swi swi.
Hapana, kwani wewe umekatwa?
He. Achina watu wote wanalalamika.
Nimeendea na yangu tu imekuja tu ikiwa kamilifu.
Ama amesahau. Huyu mama Kae lakini ametuzoea.
We mukaka ndina ndeni. Sina ndeni mimi. We mukaka na wewe ukicomplain eh? Si ni tumbo tu unaendelea kumeesha tumbo. Mukaka hii tumbo yote utakosa kukatwa.
Sasa mambo ya tumbo inakuchia wapi? Ole matope chuni kichwa ako nayo, yeye yake inaenda wapi? Unajua hapa kuna kitu uelewi. Mama Kaya akakata anaanza kukata misahara. Na unajua vizuri anakataga mambo ya magonjwa. Anakata mambo ya sijui ati kifo. Akitoa kifo anakata sijui ati ya useeni. Halafu sasa kucha kata chakula. Sasa tukikata hiyo yote tutabaki na nini?
Unajua mukaka kusema tu ile ukweli. Ndawa ya ndeni na kwanga ni kulipa. Na mama Kaya penye namjua huyo mama ni mwaminifu na hawezi kukata kama huna ndeni. Kwa hivyo lipa.
Lakini Katunge lini tumenunua chakula hapa na tunapeagwa chakula? Sasa ona hiyo pesa yote nimekatwa ni ya nini?
Mimi natoshekanga na ile chakula tunapewa. Wewe naonanga unapenda kuchukua extra.
Na kwa nini unamtetea?
Hapana, simutetei, simutetei.
Toka hapa.
Ah, mukaka we na usinibembange hivyo.
Toka.
Don't call me. We.
Miso. Haya, ni wewe kana simu. Ya, mzee, imekuwa mrefu sana sasa, si ndio? Achi lazima siwele miso sasa unauliza kwa nini sisemangi nakupenda. Kama sikupendi kwa nini anatafutaka pesa inalisha wewe? Si ndio sasa unaona? Ni nani mwiti mzima yuko hapo, mama ako wapi? Oi, patia simu. Imu alokatai. Nyo ile matope. Oh, unajua. Ra. Sasa iko na matatizo kidogo. Unajua hapa Nairobi wanasemanga ni shamba la mawe, isipopanda marahagwe unajenga nyumba. Sasa hii nyumba ambayo naishi hii mwenyewe nataka pesa na hiyo ndio sina. Ile redio iko namna gani? Ni ya Lilian. No, si watu nasema hii ng'ombe yangu, hii ng'ombe inaitwa Lilian. Washira. Sasa ilikuwa nataka unaona hii senge usipeleke ndume ng'ombe yangu kwa ndume saleke sitaki. Hizo ndume zinatoa ka ng'ombe kamekonda ni kama kisu ya busheri. Icheche mnataka hivi, sikiliza Kantai, mimi ndo naongea na wewe. Ile senge inaitwa Fanad. Ulisema napiga sote. Nataka uchukue hii senge. Upeleke kwa sokoni Maltauro. Uende uuze hii pesa unatumia nilipe kwa nyumba ya wenyewe. Hiyo ifanywe 7,000. Sasa Kantai nakupigia simu unisomee uniulize kwa nini anashindwa na maisha ya Nairobi nirudi ushago. Kantai ukuje Nairobi hata wewe tuone kama watakuwa gavana. Shirabala chukua Fanad enda uza. Senge ni yangu ama ni yako Kantai? Kantai. Hello. Wala Kantai. Oja sasa. Hii Kantai nakata simu. Lakini mbona hii mama anasema yeye hapana patikana? Anapatikana tulikuwa. Oh. Haongei.
Come in.
Madhe Malamba
Lakini Katunge, saa zingine wewe kichwa yako inafanya kazi vizuri.
na kuamkua kikosti.
Kwa mkwana sio hivyo. Unaambiaga mtu shikamoo, alafu yeye anakujibu marahaba. Sasa wewe vile mtu anajibu ndio wewe unasema.
Unajua nasikianga tu ikisemwa.
Karibu ukae.
Madhe, by the way, umesikia stori ya mama Kariuki ule mama anatuleteanga walu? Hey, sindano usiku wamechapana na bwanake, wametuangana, watu wamemuona hapo nje ya nyumba asubuhi akiwa na vitu yake.
Mambo ya huo mama anatuleteaga viazi, unakuja kunielezea mimi inanihusu nini? Na hata wewe wapigane wasipigane inakuhusu nini?
Unajua nakupatia hapo 1-1 yenye iko kwa moda saa hii.
Badala ya kuniambia mimi ungeenda kuripoti polisi. Manake watu wakipigana hivyo Katunge inakuwaga ni hatari. Mmoja anaweza ua mwenzake. Sasa wewe badala uende polisi unakuja kwa mama Kai kumuelezea imsaidie nini?
Nilikuwa tu nakuambia.
Haya, niambie kilichokuleta.
Lakini Madhi, wewe kwa nini unajipeanga maisha ngumu hivyo? Unataka ukiwa ofisi ni kutoka saa 1 asubuhi mpaka jioni. Unajua unapaswa kuwa unajipatia break.
Ukitaka raha ya kazi ni wewe mwenyewe. Sio ati kazi ifanywe kwa sababu una wafanyikazi uachie hapo wewe uendelee na shughuli zingine. Hapana. Hii kazi ni yangu na mimi mwenyewe ndio manager na ndio kila kitu. Kwa hivyo lazima nipatikane hapa saa zote.
Na Madhi, hiyo ni vizuri, lakini unajua kitu moja pia inaendeleza biashara ni kukua na wafanyikazi nini waaminifu. Na ndio unaona wafanyikazi kama mimi wanaweza kusaidia.
Wacha ni sasa fanya hivi. Hii kazi ni yangu, mimi nikiwa hapa sina shida. Sijui wewe shida yako ni nini, nielezee kilichokuleta hapa.
Oh, tukiongea hapo kwa uaminifu, kuna wamama wenye wako kwa nyumba yangu saa hii. Nilikuwa na chama leo, actually ni mimi napewa. Na singeenda kama sijakwambia, juu mimi nakuanga mwaminifu hapa kazini. Nikasema nikuje nikwambie natoka, unipatie ruhusa niende nichukue chama, alafu ndio nirudi.
Katunge, chama na kazi inakujia wapi?
Sasa unajua ni mimi ndio wanapatia leo.
Katunge, we nenda chama.
Asante.
Chama ikisha usirudi hapa kwangu.
Yeah? Hata haikuwa ati ni lazima.
Katunge, mimi si mtoto wako, unajua hivyo? Na mimi si rika yako. Mimi ni bosi yako. Na Katunge, hakuna vile ati unaweza itisha chama wakati ule unajua uko kazini. Hata sisi wenyewe tunaendaga chama, but hatuendagi chama saa ile mtu yuko kazini, ni kazini kwake. How comes ati wewe unaambia wageni wa chama waje kwako na unajua uko kazi?
Ni mistake.
Ebu rudi kazini kwako, mimi sitaki maneno mengi tafadhali.
Ah, buda boss.
Yes.
Ah, check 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 gox gox kiasi buda. Aje aje aje.
Lakini wewe nakuuliza hizi cheki cheki zako zinakuwa mingi, ni kama mtu anataka kuchibusa kikisi. Vile anasema usiuseme mara moja tu.
Unakuwa umekaza mzae.
Kukasa nini?
Hakuna tumekaza, cheki marada.
Mara.
Unajua hii area mnashopeleka mtara kweli?
We, wacha ngueleze. Uwacha kunikaribia hivyo, wenda mbali na mimi.
Ah, si niko nakupatia tu napeleka mtara yako. Hii area wewe ndio kisugu.
Kaa pale bwana, unajua ni uishi unataka tupange na mimi sitakubali kukula risasi. Kaa huko upigwe risasi peke yako.
Ah, sasa story ya wizi imetokea wapi tena sasa buda tena sasa?
Si ati sikuchuki ukianza kisuguu sijui nini unaniita nani kisugui?
Kisugu ni namba kwa wewe kisugu, yani wewe ndio bazenga hii area. Wewe ndio kusema manze, wewe ndio controller, wewe ndio controller manze. Wakikuona unatoka siaka, wakikuona umechukua choche manze.
Na nguulize, kwani umekuwa Afghanistan wale wanauzaga miwa na mahindi kwa parapara vile unavaa?
Ah. Hii ogopa manze, hii ndio ni usanii in town manze. Hii luku, hii ogopa, hii pale mtaa wakini waidherero wakiniona nimeipiga. Ni mox. Vishante mox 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 mox.
Wanaitanaga mogaka mox.
Ah, wewe unaharibu. Nikisema mox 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 ni kam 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 kam. Nikipiga choche wamboka nambo sasa ni mavishante. Vishante ogopa manze.
Oh. Okay, mi wacha niende na shughuli zangu.
Ah, cheki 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 cheki. Unajua buda tulia tu hapa tu focus to reason. Unajua wewe ndio mtu at least tunaweza reason ki design. Buda nakwambia flight nakwambia life imenichukua imenileka kwa kona. Makeyo makeyo keyo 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 nikijaribu kurudisha kidevu, eh? Kidogo kidogo na makasho.
Umechapwa? Umechapwa na nini hiyo na hiyo?
Maisha manze.
Unatakaje?
Sasa ni semaje buda? Kwa vile panda yako za kuikosoa leo, kuna vile Ferrari inaleta ABCD, wewe ujue vile utanichezea.
Ndugu yangu, Ferrari si ni ngari za mambio ama unatacha nini?
Gox. Wewe sina kwambia ni tuna reason hapa hivi.
Unasema?
Najaribu kusema kuna vile Ferrari inaleta ovyo. Pande yako za kuikosoa leo, unicheze na ruas fulani hapo hivyo mimi najua vile nitakuraundia.
Sasa sielewi, unajua wewe unaongea lugha yako peke yako. Ongea, enda straight to the point, ongea unasema nini unataka bwana.
Nakwambia Ferrari ndio sina.
Bwana ondoka kwa vitu ya rege bwana, uchwa sijui nini urwasi. Ferrari ni nini?
Sasa fair.
Okay, nimeelewa sasa. Unakucha unasema hauna via. Unataka sasa hiyo ndio unaitacha sijui Ferrari sijui oh fair Ferrari. Nimekamata nimesika sasa bwana. Ulikuwa unataka ngapi hivi?
Ruabe yani.
Oh, si 200. Ah, sasa ndugu yangu kia na upate vizuri.
Susu.
Mimi mwenyewe nimekatwa mshahara. Na vile nimekatwa sina kitu hata hizo marwa rwaso na nini sina. Ndugu yangu sina rwasi hata majigi ma sina.
Aka buda kana kwa umeboeka yani. Iya belu yani zani ya mtu mkubwa kama wewe utakosaje ruabe? Unani huyu? Ah, acha ni focus na mabelu wengine nione kama itaweza.
Oi, customer pole nimekuweka.
Mumekaa sana.
Pole, unajua nilikuwa nataka nikuwekee zile mzuri mzuri eh.
Oh.
Sasa nataka ujue hivi vitu vile nimepanga. Hii. Sasa unaona, wacha ni explain wewe. Unaona chini nimeweka chapo, ndio hiyo mliitisha ya kwanza. Juu yake nimeweka mboga ikiwa pamoja na kape. Juu yake nimeweka ukali. Alafu nimeweka hii juu kabisa ndio uelewe.
Na hii ya Junior?
Hii ni nyama yenye iko na supu. Sasa ndio nimewekelea hapa juu.
Oh.
So unataka ukienda please upepe pole pole.
Ngoja, ngoja madam. Mbona explain sana? Si ndio niangalie ni chakula yangu na niangalie.
Wewe usijaribu kuniambia nisi explain kwa sababu kuna mtu alikuja hapa akasema hivyo nisi explain, na alikuja kama ameenda akamwaka akarudi ananiitisha tena ingine. So lazima
Ngoja, tulia madam, usilie madam, ni sawa.
kulia, siwezi nikalia. Wacha sasa nikuipie kasiri. Kasiri, unaona huku juu, unaona hizo nyama ziko na mfupa.
Nikasiri na kuipia mndu mwingine kukuwa na bati huko mahali mnaenda uchukue nyama ya mfupa uenjoy.
Wacha niende.
Sasa unaenda na pikipiki mnaenda.
Naenda na pikipiki.
Sasa chukua hiyo ushike.
Ni sawa, ni sawa.
Angalia vile unataka kushika. Shika kama mtoto mwenye amesaliwa vizuri kwa pikipiki isianguke.
Poa poa. Siku na siku poa.
You?
Kuwa na siku poa.
Oya brate, wacha jokes nani? Wacha jokes nani? Sitaki mchezo kwa kazi yangu nani?
Mbona kuna shida?
Kuna shida? Unaulizaje kuna shida? Umenipatia pesa?
Pesa gani?
Pesa gani? Unamaanisha nini pesa gani? Nani sio ni chakula nimekuwekea, unamaanisha nini?
Madam, wewe si umepanga hii chakula. Si unajua ni chakula ama?
Nani nani hapa kuna shida. Umechukua chakula, si ndio? Uchalipa na unasema ati sijui unaniuliza maswali gani hizo?
Oh, hii food si hufanya hivi. Tunatumwa, tunaandikisha na tunaenda na chakula.
Ha?
Madam, asubuhi nilichukua chakula ikaandikwa kwa jina ya Mogaka. Sasa hivi mambo inachukua nyama waandike kwa jina ya Chema.
Nani amekutuma?
Nimetumwa na mdosi wenyu hii food niandikishe kwa Chema.
Nani huyo?
Ai, madam. Au jui mdosi wenyu?
Hebu nielezee tu polepole kwa utaratibu, ni nani huyo amekutuma?
Mdosi wenyu akufunga kitambaa kwa kichwa ni nani wewe?
Mtosi. Kala yake ya uso ni kala gani?
Si ni rangi ya dhawa.
Aha, okay. Ndio amekuwa akikutuma uchukue.
Kuna shida?
Siku za mwezi zimefika, ni 40 na zimefika. Wewe na Katunge ndio mmekuwa na njama kumbe. Yaani hizi siku zote kabisa tumekuwa tukikatwa mshahara. Mogaka nani tunakatwa wote, kumbe ni Katunge ndiye amekuwa akikutumana.
Hiyo ni shida yangu aje kukata mshahara. Hiyo ni shida yangu aje.
Hey, leta.
Utamwaga supu.
No, let nani?
Utamwaga hiyo supu.
Hey, wacha nikwambie nani, siku za mwezi zinafika na ni wewe ni mwizi, nani ajui ni nini umetoka kufanya?
Usiniite mwizi wewe. Utafutwa hii kazi hata.